Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli leo tarehe 25 Oktoba 2019 ametoa pole kwa familia ya mwanasiasa mkongwe nchini James Mapalala aliyefariki dunia juzi tarehe 23 Oktoba 2019 katika hospitali ya kumbukumbu ya Herbert Kairuki jijini Dar es Salaam alikokuwa anapatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli akiongozana na mkewe Mama Janet Magufuli amefika nyumbani kwa marehemu Oysterbay jijini Dar es Salaam na kutoa pole kwa mke wa marehemu Bi Hana Mapalala, watoto wa marehemu na waombolezaji wengine. Mheshimiwa Rais Magufuli amemuelezea marehemu Mapalala kuwa alikuwa mwanasiasa mahiri aliyependa nchi yake na alitoa mchango mkubwa katika mageuzi ya Tanzania kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Ametoa wito kwa familia ya marehemu kuishi vizuri baada ya kifo cha baba yao na
Marehemu ni mtu muhimu katika taifa hili. Ni mzee mmoja ambaye alipenda taifa na heshima yake ipo kwa sababu Mzee Mapalala ndio actually muasisi wa mageuzi katika nchi hii. Walikuwa yeye pamoja na Mzee Fundikira. Mageuzi ya vyama vingi aliyasimamia. Aliyasimamia pamoja na kwamba kila alipokuwa akiyashughulikia wanakuja wengine wanataka kumdhulumu, lakini historia haiwezi kubadilika. Mzee Mapalala atakumbukwa katika historia ya Tanzania kwamba ni muasisi wa mageuzi ya kweli. Mungu awape nguvu tu, na kikubwa muujenge umoja uliokuwa umejengwa na marehemu James Mapalala. Hicho ndicho kikubwa, na mumtangulize Mungu sana. Mara nyingi panapotokea na pengo fulani kwenye familia, shetani huwa anaingia. Mkajitahidi sana mumshinde shetani na mkaitunze mioyo yenu ikawe vumilivu, ili baadaye msije mkatoka familia mkaisambaratisha kuliko ambavyo iliachwa na marehemu Mapalala. Mumtunze mjane wake, mkavumilie. Matatizo huwa hayakosi, lakini yote mkayatatue kwa upendo mkubwa mkimtanguliza Mungu. Mzee Mapalala ameitimiza kazi yake, lakini kikubwa pia alimpenda Mungu.
Pia ameungana na wanafamilia katika sala ya kumwombea marehemu James Mapalala apumzike mahala pema peponi. Amina.
Mungu Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ujumbe huu ambao hatukuweza kuutegemea sisi tukiwa viumbe vyako, watoto wako wadogo sana. Kujiwa na mgeni ambaye ni mkuu wa nchi yetu si jambo ambalo ni rahisi, ambalo ni la bure hivi hivi. Thamani aliyofanya baba yetu, natumai ndio imemwezesha kuja kututembelea. Tunakushukuru sana Mungu, na tunakuomba uendelee kumuongoza na watu wote tufuate nyayo za baba yetu, hasa katika kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Raha milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu, Utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haya, asante. Wabeti. Wabeti. Marehemu ni mtu muhimu katika taifa hili. Ni mzee mmoja ambaye alipenda taifa na heshima yake ipo kwa sababu Mzee Mapalala ndio actually muasisi wa mageuzi katika nchi hii. Walikuwa yeye pamoja na Mzee Fundikira. Mageuzi ya vyama vingi aliyasimamia. Aliyasimamia pamoja na kwamba kila alipokuwa akiyashughulikia wanakuja wengine wanataka kumdhulumu, lakini historia haiwezi kubadilika. Mzee Mapalala atakumbukwa katika historia ya Tanzania kwamba ni muasisi wa mageuzi ya kweli. Mungu awape nguvu tu, na kikubwa muujenge umoja uliokuwa umejengwa na marehemu James Mapalala. Hicho ndicho kikubwa Na mumtangulize Mungu sana. Mara nyingi panapotokea na pengo fulani kwenye familia, shetani huwa anaingia. Mkajitahidi sana mumshinde shetani na mkaitunze mioyo yenu ikawe vumilivu, ili baadaye msije mkatoka familia mkaisambaratisha kuliko ambavyo iliachwa na marehemu Mapalala. Mumtunze mjane wake, mkavumilie. Matatizo huwa hayakosi, lakini yote mkayatatue kwa upendo mkubwa mkimtanguliza Mungu. Mzee Mapalala ameitimiza kazi yake, lakini kikubwa pia alimpenda Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.